Gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya tene. Edward Gathee Kĩhoro, Bernard Kĩmarũ Kĩhoro na na ũgima wa mwĩrĩ mĩaka-inĩ yake yothe. Na rĩrĩa eno agĩcoka akĩhurũka ũhoro. Nĩ atiga.
Very much nĩ twagĩkũinĩra na ngoro happy handũ-inĩ handũ othe a bamĩrĩ ĩno ya cũcũ witũ.
Wiki arĩ na cũcũ angĩ erĩ a mũhĩto Nyĩrĩ arĩa tũrathime na akuonekanĩre na agũtongorie harĩa hena kĩhĩ rĩrĩa cũcũ na gwĩtĩkĩra gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai wa.
Nake mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa ndaciarirwo we tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ we tiga oro ũguo na niĩ ndirĩ na thĩna. Nĩ mũĩ gũtirakoragwo cioro, nowe tondũ ndarĩ na ũhoti wa kwenja cioro na mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe atũrĩte tu.
Kamwĩrĩ ona ngauma gĩtĩ.
Nĩwe ũkwaria handũ-inĩ haitũ ithuothe na nowe.
Na ndĩngenagira Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe na handũ-inĩ ha atungatĩri arĩa tũrĩ haha hurũka na thayũ na ekinyĩire arĩ mwaka wa mĩaka mũndũ wa mĩaka.
Orengo na Raila na watu yake ndio walisumbua Mwai Kibaki wakazuia afanye ile kazi angefanya. Kama hangesumbua Rais Mwai Kibaki tungefanya kazi mingi sana. So asichukue sisi kama watoto. Kama wanataka kusaidia hii formula watusaidie. Na sisi tunasema marafiki wetu tutawajua kwa hii kura itapigwa kwa Senate. Kama wewe hapana unga sisi mkono kama watu ya Mlima Kenya, saa ile tunapata rasilimali ya kufanya maendeleo, usijifanye wewe ni rafiki wetu. Sisi tumeumia miaka mingi, tumekuwa marginalized, tuko wengi lakini hatupati pesa ile inalingana na wingi wetu na ile pesa tunatoa kwa kodi na katika hazina ya taifa. Na kwa hivyo sisi tunaangalia katika wiki ijayo, kama wewe hapana iko sisi na kwa hii formula, ujue sisi hatuna biashara na wewe. Na biashara yetu tutajua tutafanya na nani kwa hii maneno itakuwa kwa Senate. Na hiyo ndio msimamo wetu kama vile.
Hii siku ya formula kupita, yeye aliandika kwa katika magazeti ati amesema formula ipite. Na hiyo siku akaandikia watu yake message, akawaambia ikipita wewe umepoteza kiti. Kwa hivyo Raila, tumejua wewe sio rafiki yetu. Wewe ni mtu wa kuja kuharibu maneno yetu ya chama ya Jubilee na serikali. Na tunataka tukumbushe Raila, kulikuwa na sanamu ingine kabla yake ya mtu anaitwa William Ruto. He is the only deputy president amekuja hii gaturi yetu. Kwa hivyo Raila akikuja ajue yeye kwanza akae kule kando. Kuna marafiki ambao tumevuka nao mito, kuna marafiki ambao wamekuwa na sisi, na hatuwezi kuja kuchenga chengwa na mtu ambaye siasa yake yote tangu azaliwe ni ya kuchenga wengine.
Lakini hiyo mswada ilipingwa na watu wa seneta 25. Kati ya hao 25, maseneta 18 walikuwa wa chama ya Raila Odinga na NASA. Maseneta 8 walikuwa wa Jubilee. So mimi nauliza maswali mawili. Kwanza hawa 18. Wewe rais wetu, mimi nilikuwa nimekuambia juu ya hii kimutu. Kama kiko na wewe na vile yeye ako na nguvu, si angeambia watu yake 18 wafuate hiyo line ndio tuungane pamoja. Huyu mtu ni kama mtu ambaye anakimbiza baba yako akitafuta title. Raila ni title anataka anyang'anye rais wetu Uhuru Kenyatta title. Kaunti yetu ya Kiambu tuko na watu ambao wamesajiliwa kupiga kura watu 1,100,100. Kaunti ya Wajir, kaunti ya Garissa, kaunti ya Marsabit, kaunti ya Isiolo na kaunti ya Mandera. Hizo kaunti 5 ziko na watu 760 ambao wamejiandikisha kupiga kura. Ni kusema ya kwamba tuko karibu sana kuwapiga mara mbili. Mwaka uliopita kaunti yetu ya Kiambu tulipewa shilingi bilioni 9, 9 billion. Kaunti hizo 5, Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo na Marsabit walipewa bilioni 45. Hapo kuna uhaki kweli?
Niseme mimi kama whip wa serikali ama pande ya Jubilee, mimi kazi yangu ni kuwhip watu wa Jubilee. Umekuwa mkijua kwamba Jubilee kumekuwa na mtafaruku, kuna wale wanajiita tangatanga na kuna kieleweke. For the first time kutoka kuanze hizo zogozogo, mimi niliweza kuunite.
Jubilee. Out of 22 senators, 16, 16, yani 22 wenye walivote in favor of my motion, 16 walikuwa wa Jubilee. Nikaweza kushikanisha watu wakieleweke, watu wa Jubilee wakakuja wakanisupport. For the first time kutoka Jubilee tuingie second term. Niliweza kufanya kuunganisha Jubilee kakuja pande moja. In fact, kama wenzangu wa pande hiyo ingine wangekuja wanisupport venye niliweza kumobilize watu wa Jubilee, hii motion ingepita. Na sisi tutaendelea kupigania haki ya pesa zikuje kwa wananchi kuliko kwenda kuangazia other parameters, kwani hii maendeleo hukuja kusaidia wananchi, ndiposa watu wetu waweze kufaidika. Hatusemi ati by doing that tuna oppress watu wengine, hapana. Hebu hata angalia some of the leading counties ambazo zinafaidika, mahali kama Kakamega, mahali kama Kisii. In fact Kakamega ndio the third gainer. Mahali kama Kisii pia wana gain. So waache kusema ati mimi Kang'ata kazi yangu ni kusukuma watu mambo ya watu wa Mount Kenya. Hapana. Mimi kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote na nitaendelea kusimamia hapo, kwani najua hiyo ni haki. Watu wa senator waliokuwa hapo mbeleni walipata uoga. Mimi kwa hivi sasa nimeamua kung'ang'ana na hii maneno mpaka mwisho.